Comment ni nyingi sana Instagram kuhusiana na hii gari ambayo Mwijaku amepewa na mke wake. Wako ambao wanasema yeye ndo kanunua akampa mke. Wako ambao wanasema haiwezekani Mwijaku akapewa gari na mke wake, ni gari yake kanunua, baada ya kununua ndio akampa mke. Eh bwana Mwijaku,
Kwanza nikwambie ni kitu kimoja, mimi nina hela gani? Mimi natoka mkoani Kazura mimba.
Yaani Mwijaku mmoja kununua gari na mkewe ndio imekuwa nani story?
Ndio nashangaa. Mimi niwaambie tu kwanza.
Imekuwa issue. Kanunua mwenyewe, achaneni naye. Mwijaku si mtu wa drama, nyewe mumjue.
Yani Gea unanikosea na unamkosea wifi yako. Mimi na yeye tunaheshimiana.
Bwana wewe.
Ngoja sija kuvunjia heshima. Ngoja kabisa. Kwa sababu hata kesho nitashindwa kupata zawadi nyingine kwa wifi yako kwa upumbavu wako.
Alafu mimi nidhani nani Range Discovery, kumbe Alphard.
Kanunulia Alphard kwa kweli. Hii inaitwa Lexus, sio Alphard. Inaitwa Lexus.
Kwani ina shida gani?
Hii ni Lexus. Hii ni Lexus, sio Alphard.
Si gari tu kawaida.
Hii sio Alphard.
Hata wewe mdogo wangu video unaweza kawa nayo.
Milioni 22. Hii ni milioni 22, shika adabu yako Gea. Milioni 22 alafu hii ni Lexus, sio Alphard.
Mimi sina mvuruga tu huyu.
Lexus.
Wewe una gari gani kwani?
Na mimi sina hata gari.
Huyu ana Hatsun.
Mimi wewe achana na mimi nina bajaji wewe, sikiliza.
Ana gari kali Hatsun.
Mimi napandaga bajaji boda boda.
Ana Hatsun, inaitwa Hatsun.
Ngoja nikwambie
Lakini Mwijaku ni mfanyakazi mwenzenu kwenye kipindi cha Leo Tena na akapata comment nyingi sana mtandaoni,
Nyeusi punje.
kwamba
haswa mke wake baada ya kuonekanika kamkabidhi gari.
Kupongezwa.
Unajua kitendo cha kishujaa ambacho watu wanakiona ni mwanamke kununua gari akampa mwanaume. Kwako wewe dada Gea, unafanya vitu vya uswahilini, uko naye kwenye kipindi unamjua Mwijaku, jambo kama hilo wewe umelipokeaje? Au bado unaamini ni kwamba ni gari lake?
kama kanunuliwa na mke wake nampongeza. Ana mapenzi mengi sana. Si unajua mwanamke, yani sisi wanawake sio nikwambieje, tunakuwa tunaona raha sana tukipewa.
Ndio.
Yani mfano mimi mume wangu ndo ananunulia gari, naona raha sana. Yani ukipewa mwanamke inakuwa inaleta. Lakini kama yeye kanunuliwa na mkewe, mimi nampongeza, na mkewe ana mapenzi mengi.
Wapo ambao wanaamini ni sifa ya umario, ni kuhongwa, mwanaume ananunuliwa
Oh, lakini sasa huyu mkewe, unajua Mario ni yule ambaye anakuwa hawajaoana.
Yaani sio hawara.
Huyu kwa vile amefunga ndoa, kwa kama ananunuliwa na mke wake, yani cha wowote.
Alafu niwaambie tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumuoa Bi Hadija, alikuwa amezidi umri kwa sababu tu ya kipato, riziki. Bi Hadija alikuwa na uwezo mkubwa sana. Ndio maana Mtume Muhammad akaamua nikimwoa huyu binti hata Uislamu utapata nafuu. Ndio maana akaenda kumuoa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu, mimi wanasema unaoa mwanamke kwa vitu vitatu. Unaoa mwanamke kwa sababu ya dini yake, unaoa mwanamke kwa sababu ya familia yake, lakini unaoa mwanamke kwa uwezo wako na utajiri wake, mali zake.
mali. Umefuata mali Mwijaku.
Nimefuata mali, mke wangu Mungu amemjalia riziki na akili.
Kweli?
Riziki na akili mke wangu anayo. Riziki na akili, kwa nini simfuate? Ana riziki na akili.
Kwa kipindi chote hata kabla hujaingia Clouds yeye ndo alikuwa akikuweka mjini.
Usimwone mimi nilikuwa navimba. Kwa nini nikatae? Nimemuoa.
Yaani yule kijana kule alichukua video kwanza, inabidi aache kuchukua na baki Mwijaku usoni. Maana kuangalia kwenye kamera, anakuangalia live maneno unayosema.
Sasa kwa nini niongee uongo? Yaani nikae mimi kwenye kamera nijidanganye niseme mimi nina pesa kuliko mke wangu. Nitaongea naongea uongo.
Wewe mke wake Mwijaku unamjua lakini?
Vizuri anamjua.
Namjua.
Ehe, vipi unaonaje uwezo?
Sasa kama ana pesa au hana siwezi kujua. Yani namjua, sina mwana.
Lakini ukiangalia nani anamlea mwenzie? Analelewa huyu.
Kwani Mwijaku kwani unalelewa?
Mimi nafanya ngoja, yaani watu wanashindwa kuelewa mke wangu pesa zake hazihusiani na matumizi ya familia. Mimi bado nawajibika. Siku hiyo kwa kinywa chako ulimsikia, naacha kingira mbangu nyumbani cha mwezi. Naacha. Wewe ushahidi Gea. Sio kama pesa zake. Na mimi naacha 500,000 kwa mwezi ya matumizi ya nyumbani.
Ya matumizi.
Ya chakula, mchele, unga, kila kitu naacha kila mwezi.
Yaani hapo ndo mchele, unga nini nini. Kwa hiyo hapo mke wako akitaka vocha hapo.
Na tu kumbuka tunakaa wanne tu. Mimi, mwanangu, dada wa kazi na mke wangu, wanne. Naacha 500,000 kwa mwezi. Ni jambo jema.
Je, video wewe mdogo wangu unachabega?
Subiri kwanza, nataka nifahamu haya mambo ya kuongwa ongwa kwake ni kawaida.
Sio kuongwa kwa huyu ni mke wangu, haniongi. Amenipa zawadi na mke wangu amenipa zawadi baada ya kuona nimeonyesha uzalendo kwa taifa langu. Kuruka juu ya ndege, kujitosa juu ya ndege, kuinadi Royal Tour sio jambo dogo. Wewe huwezi, Gea hawezi. Kuruka ndani ya ndege ni uzalendo wa hali ya juu.
Naogopa kimi mzalendo. Sema kuruka naogopa ila mimi mzalendo.
Unaogopa. Mke wangu akasema hapana, nimeona mapenzi yako kwa taifa lako, nimeona mapenzi yako kwa rais wako, nimeona mapenzi yako kwa mambo mazuri unayofanya ndani ya taifa hili.
Akakuzawadia gari.
Kanzawadia kwa sababu unasema uzalendo umeonyesha wa hali ya juu.
Gari aina gani hiyo?
Hii inaitwa Lexus. Lexus.
Jamani, sio kwani Alphard au Alphard Lexus?
Hii ni Lexus Gea Alphard. Hii ni Lexus.
Hey. Kuna Lexus muundo kama
Ambayo ina thamani gani?
Milioni 22. Milioni 22 ni Lexus.
video bora nicho kwenye
Lexus milioni 22. Na hapa bosi wangu Husna Abdul amekuja kuikagua, kuiangalia na ameipenda, amenipongeza. Alikuwa ananiambia ndugu yangu hongera, endelea kumheshimu mkeo, endelea kumpenda mkeo. Na mimi nichukue nafasi hii pia kumwambia Husna nitaendelea kumheshimu mke wangu na nitaendelea kumpenda kwa sababu moyo anaoonyesha mimi nahemewa.
Kwako Da Husna, umeiona gari,
Gari nzuri sana ndo tupo humu ndani.
zawadi ya mwanamke kwa mwanaume mume wake, comment yako
Uhakika kwamba kanunua mke mimi sina. Kwa sababu Mwijaku ashatupiga, hii ni mara ya pili. Kwa sababu wenzake wakifanya jambo waga anawapiga kweli. Kwa hiyo na yeye ikifanya jambo tumpige kweli, tusiogope. Mwijaku alinunua, kulitengenezwa bajaji nyuma kuna picha yake. Akampa yule jamaa shilingi 500,000 kwa kumpongeza. Lakini ile hela ilitoka mfuko wa mbele ikaingia mfuko wa nyuma. Ile bajaji ni
ukiwa na maana kwamba
Ya kwake.
yake na yule ni dereva wake.
Mimi nina hela gani ya kumiliki bajaji?
Alimuita kupiga picha, walivyomaliza akaenda kibaruani.
Nina hela gani?
kumbe
Juzi Mwijaku kaja msanii hapa, wimbo milioni, kampa milioni 5 kwa kumuimba yeye.
Kumbe kampa 20,000.
Wimbo wenyewe hata idara muziki bado hujapitishwa mpaka sasa hivi kwenye leo tena mimi sijawahi kuupiga. Milioni 5 kamkabidhi, jamaa kaondoka na 40,000 tu.
40,000 gani usina 20,000?
20,000. Leo mkewe kanunua gari. Kwa hiyo hili sina uhakika kama kweli mke kanunua.
Lexus.
Yaani watu kwa ufupi waishi tu maisha yao. Yaani umeelewa eh?
Mwijaku aachane naye.
Wasifuatilie vitu vya mitandao kwa sababu hii gari Mwijaku, hii gari amenunua mwenyewe.
Mwijaku aachane naye.
Hapana.
Hiyo ndo kwa ufupi.
Umeongea urongo. Kwa wewe ni bosi wangu na umeongea urongo.
Umenunua mwenyewe bwana. Wewe mwenzako, ngoja kwa kitu.
Ni kadi
kadi unayo?
Wewe Vido.
na hivi napambana kubadilisha jina.
Kadi
Kadi iliandikwa Alice Godfrey Mcharo.
iko wapi?
Vido.
Ama jina ya mke wangu. Ndio nataka kupambana sasa hivi, nataka niende tayari.
Unayo tuwaonyeshe wa Tanzania?
Nataka kwenda kuifuata nyumbani, nipeleke tayari nikaibadilishe.
Mpaka nyumbani.
Sasa gari mpya kadi na kaje nyumbani bwana.
Sasa si mimi nimeletewa.
Ushaifanyia ile nini wanaita ile?
Mwijaku hongera sana kwa kununua hii gari, lakini
Lamination.
Nimenunuliwa, sikununua.
usiwafanye wenzio wenye wake ambao hawana uwezo wakajiona kama vile wadhaifu.
Tuone wake zao hawana maana.
Mimi hela nitoe wapi?
Naomba niwaambie watu kwenye mitandao, kama una mke wako hana uwezo wa kukununulia gari, tulia na mkeo. Usije ukasema unaona wanawake ndo wale bwana wanaopambana. Kwa Mwijaku kwamba gari kanunua mkewe na kata yeye mwenyewe anaupiga mwingi na gari kainunua mwenyewe.
Anawapiga.
Hela sasa mimi namuuliza Husna, hela natoa wapi?
Si umeajiriwa? Wewe hapo usitaki kutuzalisha.
Hela natoa.
Kwa hiyo ulipo.
Hela mimi natoa wapi?
Kwa hiyo ulipo hapa kwenye leo tena.
Milioni 22 nakunyia wapi mimi?
Sasa si anajichanga changa.
Milioni 22.
Yaani akitoa hiyo 500,000 akimpa mkewe ya mwezi, nyingine zote anaweka kwenye account. Huyu ana fixed account. Aliweka ndo kaifungua juzi. Yaani ile account ambayo utoi hela mwaka mzima ndo alikuwa nayo huyu, ndo kaifungua kanunua gari.
Yeah.
Alafu kwa ufupi Vido, Mwijaku ana uwezo wa kumiliki gari bila kutoa hela. Pia hilo si sawa. Situfanye turudi nyuma.
Mimi hela natoa wapi?
Unaweza kukuta gari pia kapewa.
Yeah.
Afanye matangazo. Haishindikani milioni 22 kitu gani bwana? Ukute kapewa.
Mimi milioni 22 natoa wapi?
Yaani kwa ufupi watu kwenye mitandao waishi maisha yao.
Waachane na Mwijaku.
Waachane na mambo ya mitandao, watu wanajua wenyewe wanavyoishi.
Mwijaku waachane naye.
Kikubwa mimi nimshukuru mke wangu, na hawa ni mawifi zake. Mawifi zake wana utani siku zote na ni sehemu yao ya maisha, si vibaya. Unamwona hapa Gea Habibu Kavimba, huyu wifi yake mkubwa, lakini Husna wifi yake mkubwa. Wote hawa tukisafirigi unavyoendeka mnichungie huyo, mnichungie basi, wanaruka ruka, tunakuchungia tunakuchungia, ni matani yao. Kikubwa tumheshimu, kwa sababu mimi simzagea, nazionaga kwa mke wangu anataka kukopa, nazionaga. Bwana nikopesha hapa, nimekwama hivi na hivi, nazionaga. Hapa katikati Gea aliumba, alikuwa anataka kwenda kuchukua eka eka sehemu, alimuomba mke wangu 700,000.
Kopa shilingi ngapi? Mama.
Niliona na mimi nikasema nisiingilie.
Watu waishi kwenye ndoa zao bwana.
Wewe unamwandikia message nitazi screen capture niziposti Gea.
Mwijaku
Nitaziposti. Ukiniuzi naziposti.
Hajawahi kutuma.
Kuomba.
Ge hajawahi
jamani.
Boa Gea kaomba.
kuomba.
Unafikiri wewe, haya wewe tuongee kweli.
Hajawahi. Hajawahi.
Haya wewe uko naomba.
Hajawahi.
Wewe juzi unaomba shilingi ngapi?
Ya kuna njaa.
Eti juzi umeomba shilingi ngapi? Afka Husna kaletea, oh bwana kuna mchango wa madrasa tunatengeneza, oh basi imepelea milioni 2.
Kamwomba Alice bei gani?
Alice milioni 2.
Milioni 2.
Akamwambia sasa mume wangu sikashachangia kwa milioni 2, kapewa.
Do.
Huyu hapa anazuga tu hapa.
Sawa.
Hawa wenyewe wanakopa kwa mke wangu, sema tu mimi siwezi kwa kazi kwa sababu huyu bosi wangu, huyu unafanya naye kazi.
Turudi kwenye zawadi ya gari. Ni zawadi gani nyingine mkeo alishakupatia tofauti na hii ya gari ambayo ndo mtandaoni imeweka comment nyingi sana?
Simu macho matatu hii hapa, hii hapa 13.
Umetoa macho mawili.
Hii hapa 13 na kunizalia mtoto.
Kanunua wewe.
Hii hapa aliniletea zawadi alivyosafiri.
Kweli.
Alivyorudi kauli naye, walikuwa na training, alimaliza CPA. Watu wa account nafikiri watakuwa wanajua CPA. Mimi sijajua kwa sababu mimi sija base kwa account.
Level kubwa sana kwa watu wanafanya mahesabu.
Ukimaliza CPA, ukiwa accountant lazima umalize CPA. Alivyomaliza CPA ya kwangu.
Mwijaku simu ya nani?
Kona zombie.
Macho mawili.
Sasa mke wangu kanunulia ya kwangu. Wewe mnaweza.
Wewe umejiandaa kumnunulia nini mkeo?
Mimi mke wangu inshallah Mungu akijalia uwezo wangu na uwezo wa Mwenyezi Mungu akinipa hewa, basi inshallah nataka nimsurprise. Ila ndani ya mwaka huu lazima nimsurprise. Ndani ya wiki mbili kwa sababu ikanisurprise na mimi nitamsurprise.
Na perfume hii inaonekana kwenye gari kwa mkeo. Nasikia harufu nzuri.
Sijui mimi gari kaniletea kila kitu kaeka yeye.
Okay. Hii gari watu wanahisi labda itakuwa imevunjwa ile crown yako kwa sababu walikuwa wanamiliki.
Ile crown ipo na utaiona nimeibadilisha rangi.
Hey! Hey, jamani mimi nipisheni niondoke mimi jamani, Mwijaku
Crown imepelekwa yadi kwenda kubadilishwa rangi.
Mbona umechoka?
simuwezi. Ah, ananichosha. Yaani.
Crown imebadilishwa.
Nimepiga rangi ya
Sasa kwa nini uibadilishe rangi?
Ikavunjwa.
nimepiga rangi ya blue bahari.
Subiri, Husna na lake unasema?
Nilisahau kavunja crown kachukua huko. Mwijaku
Mwijaku.
Ni mke wangu. Mimi nichukue nafasi hii nimshukuru mke wangu, namshukuru sana Alice kwa uwezo alionifanyia.
Mwijaku, acha kudanganya watu.
Hii zawadi alionipa si ndogo, ni kubwa sana kwangu. Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimetoka Kazura Mimba Kigoma, sina mbele sina nyuma. Mjini nilikuwa sina ndugu, lakini mke wangu ananiheshimisha, ameniheshimisha leo naonekana mtu mbele za watu.
Una mbele una manyo.
Kiukweli asante Alice the Cute. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wake.
Kwani mke wake anafanya kazi gani Mwijaku mpaka anunue gari ya milioni 22?
Mke wangu ni accountant. Ni mhasibu yule.
Okay.
Ni accountant. Kama utaniruhusu nihitaji kaajiriwa, kama unataka nihitaji kampuni hapa utaiweka sawa.
Kaajiriwa au? Okay, sasa tuachane nao.
Ni mhasibu, ni accountant.
Ana mshahara mzuri.
Mshahara mzuri.
Kakuzidi mara ngapi wewe?
Kazidi mara sita.
Hey, jamani.
Kanizidi mara sita. Mimi nichukue nafasi kwanza kuwashukuru familia yake, niwashukuru wazazi wake, mama mkwe wangu, mama Mcharo, lakini na mzee Mcharo, niwashukuru kwanza kwa upendo kwa mtoto wao, lakini kumwacha mtoto wao kunifanyia mambo makubwa kama haya.
Akiwa na ndugu.
Ana ndugu, ana jamaa, lakini vitu ananifanyia makubwa. Na umeona wafanyakazi wangu, wafanyakazi wenzangu, umemsikia Husna, umemsikia Gea, wanaishi naye kwa upendo, wanataniana naye, wana uwezo wa kumfanya lolote, kuongea chochote. Hii ni upendo. Mke wangu hajui kununa, anaishi na watu vizuri. Gea anamfahamu vizuri, Husna anamfahamu, wanaongea vizuri, wanacheka, wanamkopa. Umeona? Ni upendo anao. Mungu hajamuumba kununa
Amekuwa mtu wa pili baada ya Harmonize kumnunulia Kajala, yeye ndo mwanamke amejitokeza hadharani kuonesha na kununulia zawadi.
kabisa. Ni kweli ni moyo. Leo nimejisikia ni siku ya furaha sana kiukweli.
Tukutegemea kwenye bango siku moja wewe.
Na inawezekana. Kwa sababu jinsi anapoelekea, nimemwambia sitaki uniweke kwenye bango. Nimemuonya. Nimemwambia sitaki, nitahemewa, nitakufa mimi.
Anaweza kukaa kwenye bango.
Anaweza akaniweka. Kiukweli mimi nichukue nafasi hii pia jamani, wanawake, igeni mfano mwanamke mwenzenu. Mpende mwanaume wako kwa namna yote aliyokupa. Mungu amekukabidhi huyo, mheshimu. Ukimheshimu mwanamke atakuheshimisha.
Sasa mimi nikushukuru sana. Leo Hamisa amempongeza pale wifi yake.
Wifi yake na wale marafiki, nafikiri Hamisa ndo walienda wote kuchagua hii gari. Walienda kuchagua wote. Kiukweli. Na Hamisa anajua mimi nazipendaga hizi na mke wangu anajuaga. Wametoana, afu Hamisa uchonifanya. Wewe umeshinda jana tumekaa usiku unashinda kuniambia kama nina zawadi napokea.
Kwa imekuja kama surprise
Mimi niamka asubuhi naikuta.
nyumbani.
Anambia haupandi Brevis, haupandi Crown, leo utaenda kazini na hii. Nikamwambia mke wangu nimehemewa. Mimi mume wako nitakuwaje? Anambia ndio hiyo kwako, anakabidhi ufunguo.
Bwana hongera sana. Una gari tatu sasa hivi.
Nitafanya small party nyumbani, nitawaalika ndugu zangu.
Una gari ngapi?
Kutakuwa tatu, na Brevis na hii na Crown mnyama ambaye nimenunua kwa jasho langu ile Crown.
Hujavunja.
Sijavunja. Kwa hiyo watu wakae wajiandae jamani, muda wote nitawaalika. Only invitees, tutakata keki nyumbani pamoja kwa ajili ya gari.
Kwa ajili ya gari. Alphard.
Nitawaalika. Lexus. She, sio Alphard, Lexus.
Sawa, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana. Zoom.
Zoom vizuri bwana.
Lexus.